으로 시작되잖아요.
Na katika Biblia inasema habari hii ni
예, 그리고 맨 끝부분에 보면 곧 우리 주 예수 그리스도시니라 나오죠.
Kwa hiyo mstari wa nne ilisema nani Yesu Kristo Bwana wetu.
그러니까 복음은 누구세요?
Kwa hiyo Injili ni nani?
네. 왜 예수 그리스도가 복음이신가요?
Kwa nini Yesu Kristo ni Injili? Kwa nini? Kwa nini Yesu Kristo ni Injili?
네.
Kwa sababu analeta habari njema ya furaha.
그러니까 좋은 소식, 큰 기쁨의 좋은 소식이기 때문에.
네. 그것을 오늘 이번에 말씀드리려고 해요.
Nataka kushirikiana kuhusu hiyo.
네. 예수 그리스도가 복음인 이유를 말씀드리겠습니다.
Nataka kushirikiana kwa nini Yesu Kristo ni Injili kwa binadamu.
온 백성에게 미칠 큰 구원의, 온 백성에게 미칠 큰 기쁨의 좋은 소식인 이유를 말씀드리려고 해요.
Kwa nini Yesu Kristo ni habari njema na furaha kuu kwa watu wote?
네, 에베소서 2장 1장 13절
Waefeso
장입니다. 두 번째 장.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13.
예, 에베소서 1장 13절 읽어보도록 하겠습니다.
Tusome pamoja, moja, mbili, tatu.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa mafuta na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu.
예, 에베소 1장 13절에 보면 구원의 복음이라는 말이 나오죠.
Katika Efeso sura ya kwanza mstari wa 13 imeandikwa habari njema za wokovu.
예. 복음의 별칭, 별명을 한마디로 말하라고 하면 구원의 복음이라고 말할 수 있습니다.
Injili inaita nyingine ni habari njema za wokovu.
로마서 1장 16절도 같이 한번 읽어볼까요?
Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, tusome pamoja, moja, mbili, tatu.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia.
예. 구원을 주시는 능력, 그것이 복음이에요.
Uletao wokovu hii ni Injili.
예. 복음의 별명은 구원의 복음입니다.
Injili inaitwa nyingine ni habari za wokovu.
구원이라는 것, 이것이 얼마나 얼마나 중요한지 모릅니다.
Wokovu ni muhimu sana sana.
모든 사람에게 다 필요한 것이 구원입니다.
Wokovu inahitaji watu wote.
절박한 것, 실제로 절박한 것이 바로 구원입니다.
Kama ina shauku inahitajika sana ni wokovu.
제가 말입니다. 죽음 직전에, 6살 때 죽음 직전에 갔었어요.
Mimi Baba yangu alikuwa mchungaji, alitumikia kanisa mdogo.
주일학교가 대개 주일날 9시에, 오전 9시에 드려집니다.
Ratiba ya kanisa ilikuwa ibada saa 9 asubuhi.
그리고 어른들 예배가 별도로 11시에 드려지죠.
Sunday school kama ibada ya watoto ilikuwa saa 9 asubuhi, tena ibada ya wazima ilikuwa saa 5 asubuhi.
저는 어린이 예배를 9시에 드리고 10시쯤 끝나서 친구들과 함께 놀러 갔죠.
Baada ya ibada Sunday.